Ugonjwa unaosababisha kutoka kwa ngozi kichwani, inasababisha unga unga. Huo ugonjwa uitwaje?
Labda niseme inaitwa monoko.
Mba.
Upele.
Sisi kwetu tunaita muhare.
Dandruff.
Nasikia kama inaitwa modavana kwa Kiswahili.
Kwa Kikamba unaitwa makwau.
Ugonjwa wa mashiringi.
Huo ugonjwa unaitwa upele.
Namba amenifurahisha, amesema dandruff. Nadhani kwa Kiingereza ni dandruff, lakini ni sawa. Bora amejaribu. Haya, tuko hapa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Nuhu anaungana nasi hivi leo kutoka nchini Misri. Na sasa hebu tuanze na hilo neno ama hayo maelezo. Ni neno gani ambalo linatoa maelezo hayo? Tuanze na Munene.
Kuna binti amepata mba na pia uyabisi. Mara nyingi kule mtaani tukiwa wadogo, mtu akinyolewa watu walikuwa wanasema ana wengine wanaona kama ni mashilingi, lakini kwa wasichana kina dada wanakwaruza kwaruza nywele hivi, unaona unga unga mweupe ukitoka. Sasa ndio mba ama uyabisi.
Hai. Bakari, kuna sasa huo ugonjwa wa mashilingi.
Naam.
Unaitwa hivyo hivyo mashilingi ama hilo ni neno la mtaani?
Ni neno la mtaani ambalo kwa kweli lilichukua umbile la kidonda kinachotokea kwenye kichwa, manake kinakaa mviringo hivi ama wakati fulani duara, na kutokana na hilo inakuwa ni nyeupe. Na kitambo shilingi za kitambo zilikuwa ni za silver, yani fedha. Kwa maana hiyo unakuta kwenye kichwa pana vitu kama shilingi shilingi nyingi hivi. Kutokana na hiyo basi ndio inahesabu moja, hii kidonda kimoja, cha pili, cha tatu. Kwa hivyo ndio watu wakaita mashilingi kwa sababu kidonda chenyewe kimefanana kama shilingi.
Aha. Munene, na kuna hili neno lingine afiki linamaanisha nini Munene?
Naam.
Mfano mzuri ni kwamba rais ameafiki hoja ambayo imetolewa na vijana na akawapa fursa. Ni kwa sababu maoni yaliyotolewa, ukikosa kukubaliana na maoni ya watu basi hamjaafikiana, ndio wanasema, na ndio mnapata mwafaka. Kwa hivyo kuafiki ni kukubaliana.
Aha. Lakini pia kuna hili neno chungua, Bakari. Kuchungua ni kufanya nini?
Ama kwa kweli huku Misri watu wanakuambia yani maana chungua ni kwamba ni kitendo cha wewe kujaribu kuzama ndani zaidi ili kulichanganua neno au kulichanganua jambo fulani au kulichanganua tatizo. Kwa hivyo unalichungua neno kwa kina kwa kutaka kujua usuli wake ni nini.
Ehe, labda una mfano Munene?
Kwa sababu uchunguzi unaendelea, ni nani waliofyatua risasi zilizowaua, ndio kuchungua, ndio kunafanywa na wachunguzi.
Na chupio. Chupio ni kifaa gani Bakari?
Nyie kina dada mna katabia fulani, kwa sababu nywele zetu ni za singa mara kwa mara, ili nywele zionekane kama ni nyingi na labda za kisasa, nywele zetu ni za kikoto. Kwa maana hiyo, kwa desturi kuna hiki kifaa ambacho ili nywele zako ziwe ndefu, ima za kubandika au vinginevyo, unachukua kifaa fulani unazifunga nywele zako kwa nyuma. Hizo nywele, kifaa kile ndio kinachoitwa chupia, chupio. Lakini pia kuchupia ni kitendo cha mtu kupanda baiskeli. Wakati unapodandia baiskeli kwa kunyanyua mguu mmoja juu ili ukalie kiti cha baiskeli, kwa Kiswahili unachupia, lakini chupio ni kibanio cha nywele,
Aha, yani hair clip. Ehe, Munene.
ndio maana yake.
Aha, kuna hili neno zebe.
Zebe ni mtu mjinga, lakini nitatofautisha zebe na zuzu. Zuzu ni mtu ambaye labda kwa kuzaliwa ama mazingira hawezi kumudu mawazo fulani, lakini zebe ni mtu ambaye ameazima mtu akili yake, na ndio wakasema tumewaona mazebe. Na mara nyingi huku unapata kwenye mizozo ya ardhi mazebe wanatumwa goons, kwenye mizozo ya kisiasa wanatumwa goons, kwenye mizozo ya kibiashara mazebe wanatumwa. Kwa hivyo zebe ni mjinga aliyeazima mwingine akili ili anufaike kwa hela.
Naam, yani hafikirii. Kile anachoambiwa anafanya tu.
Hafikirii.
Lakini pia Mashirima, nadhani vizuri muulize Munene kama kwenye siasa ama wanasiasa wetu au viongozi Je, wapo mazebe?
Ni swali hilo ambalo bila shaka wanaotazama wanajua jibu, wanajua jibu.
Nauliza tu, sikusema jamani.